Yako mambo ya jumla ya nchi ambayo ni vizuri pia tukaelewa. Jana kulikuwa na mkutano kule Mwanza na leo wana mkutano Musoma, na mimi nilifuatilia hotuba za viongozi wa Chadema. Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa kutambua mchango wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Pigia makofi Mbowe, alifanya kazi nzuri sana. Mbele ya makadamnasi watu wao wafuasi wake, akatambua kazi ya Mama Samia. Akitambua kazi ya Mama Samia, ndio ametambua kazi ya ubunge wa CCM, ndio ametambua mwenyekiti wa CCM, ndio ametambua ilani ya uchaguzi, anatuunga mkono, mpigie makofi mengine mengi sana. La ukweli ni kwamba ili tujadiliane tuwe na maridhiano, lazima kwanza uniheshimu na utambue nafasi yangu, utambue na kazi zangu. Baada ya hapo tunazungumza. Kwa jana ambaye alifanya jambo kubwa sana la kutambua kazi kubwa kama vile nilivyoeleza hapa kwamba kuna fedha nyingi zimetoka zimeenda kwa wananchi kwa ajili ya kuondoa changamoto. Lakini jambo la pili, katika zile hotuba ambazo nilifuatilia, najua wataendelea Musoma leo, watakuwa kwenye mikutano yao. Ni lazima tukubaliane kwamba kuna mambo ya kitaifa. Kama Mheshimiwa Rais akikaa pale kwenye serikali anatengeneza bajeti kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunapokea wabunge wa CCM tulio wengi bungeni na tunapitisha bajeti ya serikali. Baada ya hapo mawaziri ni kufuatilia, kuleta fedha, kukagua utekelezaji. Kazi hiyo imefanyika vizuri sana kwa kipindi hiki cha Mheshimiwa Mama Samia ambako ameshika usukani. Sasa nitaka nimshauri pia Mbowe, kwa kuwa yeye ametambua kazi nzuri ya Mama Samia, ametambua kazi nzuri ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, ametambua kazi nzuri ambayo inafanywa na viongozi wa CCM kusimamia utekelezaji wa ilani, ni vizuri akawafundisha vijana wake adabu. Hili ni muhimu sana. Jana nilimsikia John Heche anasema wanachama wa CCM elimu yao ni darasa la saba na matatizo ya nchi hii ni ya level ya chuo kikuu. CCM oye! Kwa Mbowe ameshaelewa kwamba Mama Samia na makada wa CCM na serikali ya CCM wanafanya kazi nzuri na wanamshauri vizuri Mheshimiwa Rais Mama Samia. Sasa ni vizuri na yeye vijana wake wao na adabu, na walishaambiwa wakilikoroga watalinywa, wakilikoroga watalinywa, kwa sababu kuna kitabu kinasema all politics is local. All politics is local maana yake ni kwamba wakishapiga hizo za mikoani mikoani huko, wakishuka hapa kwenye majimbo yetu, tuko hapa wakusaga na kukoboa, hapa tupo. Si mnanielewa? Kwa sababu wakipiga pale Mwanza, wakapiga bla bla hapo Musoma, wakija Tarime wanakutana Waitara yupo. Wakienda kule Dodoma hutaki na Lusinda wapo. Wakienda Geita wanakutana Msukuma yupo. Sisi tunajuana. Sasa huwezi kutuambia sisi wanachama wote wa CCM ni darasa la saba. Kwanza, kwani la saba sio watu? Kwani wapiga kura nchi wengi darasa la ngapi? Si la saba. Lakini tupo watu ambao tuna viwango vikubwa vya kitaaluma, tuna IQ kubwa sana, tuna uzoefu wa kisiasa, na hao vijana wake hawawezi kutufikia hata robo. Tofauti yetu ni kwamba tukiongea, kwa sababu tupo chama tawala, tunaongea kwa adabu, si ndio? Tunaheshimu watu, si ndio? Lakini tunaweza kusema pia zaidi ya wao. Kwa hiyo nilisema, yani Heche anasema sisi wanachama wote wa CCM akili zetu ni darasa la saba. Kwa hiyo hatuwezi kutatua changamoto za wananchi, eti changamoto za wananchi hawa wa Tanzania ni level ya chuo kikuu.
Sasa kanikumbusha, nikaanza kufuatilia. Mwaka 2008 Heche alikuwa anagombea mwenyekiti wa vijana hapa Tarime, akawa amefoji umri, yaani ameandika umri wa kuzaliwa wa uongo, na mimi nilibahatika kupata cheti chake, ndio nikagundua kumbe alifeli form 4. Huyu ambaye anaita wanachama wa CCM kwamba ni darasa 7, yeye anaitwa Wegesa Suguta. Cheti ambacho anatumia sasa hivi ni John Heche. Mwambie waambie alibadilika badilikaje kutoka Wegesa Suguta akawa John Heche. Tutaanza kumdukua dukua hivi eh? Kwa sababu yeye anaitwa Wegesa Suguta. Ili kwa sababu alifeli shule akachukua cheti cha kaka yake anaitwa John Heche. Ndio anakitumia mpaka leo. Lakini hajaitwa tena uhamiaji, hajaitwa polisi kufoji, tunamwangalia angalia tu. Leo anatuambia sisi darasa la 7. Lakini sisi wengine hatukufeli popote. Tuliunga kutoka shule ya msingi mpaka level ya chuo kikuu. Lakini ukiangalia hivi chama ambacho kina wasomi wengi, chama gani? Kwa hali ya kawaida unahitaji hata kufanya utafiti. Yaani maprofesa wa nchi hii zaidi ya 98% ni CCM. Kwa sababu wamesoma, wamesomeshwa na serikali ya CCM, wamelipia kodi ya Watanzania hawa, wametoa ajira na serikali ya CCM, na wanajua uzalendo ni nini. Na wanajua nchi inatoka wapi, inaenda wapi. Kwa hiyo ninachoshauri kwa Watanzania, wakiwasikiliza maneno ya vijana wale wa Chadema, yale mambo ya majukwaa, yale mambo ni yale maneno ya wasakatonge, hayana uhalisia. Nyie watu wa Maswa na watu wa Tarime, bahati nzuri huyu bwana mdogo ambaye anaita watu kwamba CCM wote ni darasa la 7 alikuwa mbunge hapo miaka 5 iliyopita. Unachofanya very simple ni kuangalia mambo aliyofanya miaka 5 pamoja na maneno mengi ya bla bla, alafu unalinganisha mambo ya miaka 2 ya Waitara na wenzake, unapata majibu. Lakini waambie wale vijana wana maneno ya kuprovoke, ya kuchochea watu. Hapa Nyamongo hapa, ule mgodi una sherehe zake, una utaratibu wake. Heche alienda pale Nyamongo akawaambia vijana, mimi ni mwanaume najua kusema, kesho mkachukua mawe kwenye mgodi. Kwa mihemuko vijana walienda, kilichowakuta Heche hakuwepo na Heche alikuwa amekimbia na hakuwasaidia. Kuna pikipiki zile zilivamia mgodi mpaka kesho zimeozea pale. Vijana zile pikipiki walikuwa wamekodi kwa watu wakaingia gharama, lakini hakwenda mahakamani, hakwenda mgodini na hajawahi kurudi pale. Lakini aliyopampu watu akawachochea vijana wakafikiri ni mwanaume wa shoka, wanaume ulishia hewani. Alipotea kule Goronga kule kwenye hifadhi ya Serengeti. Aliwaambia mimi ni mwanaume, ninaweza, nitawasaidia, nitaenda si Marekani, si Kenya, nenda mchunge. Wakachunga, zilikufa ng'ombe zaidi ya 1000. Heche mahakamani hakwenda, hakwenda kuwapa pole, hakuwahi kurudi, alisepa. Lakini huyu ni mtu ambaye ameongoza jengo hivi hivi, unafahamu kwake hivi nyumbani kwa Heche unapafahamu? Haukuwahi kwenda. Yaani kwa utaratibu wa sisi watu hapa Mara Tarime, unaongozwa na mtu ambaye nyumbani kwake upajui. Yaani unafanya kama kirungu, si ndio? Sababu kirungu kinajenga hapa, kinakula mahindi pasi, ndio? Si mnafahamu? Naitwa nungunungu. Nungunungu, yule jamaa anaishi kama nungunungu. Yaani yeye anakuja anafanya fujo hapa, anachochea watu hapa, watu wakimsikiliza wakafanya fujo, kimeumana, wavunja sheria, washughulikiwa, anakimbia, anakaa Mwanza. Kwa hiyo anakuja kula mahindi Tarime, kulala na lala Mwanza. Kwa hiyo akipata shida manake hayupo. Sasa mimi sio sampuli hiyo. Mimi nataka watu wafuate utaratibu. Na unaambia watu kile ambacho kinawezekana. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba watu watazunguka, lakini wabunge wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi Na wenye viti wa vijiji na vitongoji kupitia Chama cha Mapinduzi. Wale vijana ni lazima wawe na adabu kubwa. Wasipokuwa na adabu, sisi tunajuana hapa kwenye majimbo yetu, tutaambizana ukweli, watakimbia na watajificha. Kwa hiyo sisi tunafuatilia wanachokisema, alafu huyu anayesema anamsema nani, anasemea wapi, anasema juu ya kitu gani, tunatafuta majibu. Nataka mwambie Mheshimiwa Rais Mama Samia ametuelekeza vizuri, na sisi vijana wake tumemuelewa. Tutafuatilia mikutano ya upinzani vizuri, na kwa sababu hao wanaoongea wanatoka kwetu, tutashughulikiana hapa kama fuko, kwa sababu tunajuana. Kwa hiyo nilipo nasema ile kauli lazima tuijibu kwamba nchi hii na mengine tuna reserve, sababu ndio kwanza umeanza. Kwa ndugu zangu, nachoomba ni kwamba sisi ambao tunazunguka, na sababu tumekuwa na wale watu katika maeneo mbalimbali, na wale ndio walikuwa wanampotosha Mbowe, lakini yeye kwa sababu ametambua kweli na ameona tukiheshimiana tunaweza kukaa kwenye meza ya mazungumzo. Huwezi kunitukana alafu tuzungumze. Tuzungumze nini? Ukitaka tuzungumze, tuheshimiane, tutambuane, tuweke hoja mezani, na hicho ndicho kimefanikisha hicho ambacho leo mikutano inafanyika. Sasa wananchi, muwe makini sana, tusikilize wanasiasa, alafu unaamua mwenyewe.